Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, mambo vipi? Kama ambavyo nimekujuza, tunaendelea na mtiririko wa exclusive interview kwenye red carpet ya NachingweaWomenGala. Bana, tuko na moja kati ya watu ambao wamehusika kwenye uuzaji wa tiketi za NachingweaWomenGala msimu huu 2024. Atajitambulisha na tutapiga naye story nyingi usiku huu wa NachingweaWomenGala. Habari yako madam? Safi. Kwanza hongera, umependeza sana madam, umepoa. Kwa mtu ambaye anatufuatilia muda huu kupitia Shafii TV, angetamani afahamu majina yako na wewe ni nani usiku huu wa NachingweaWomenGala 2024.
Mimi kwa majina naitwa Liz Kariakoo, ndio jina ambalo nalitumia, na ni mshiriki mwaka jana katika kinyang'anyiro na niliondoka katika mshindi wa ujasiriamali bora chipukizi kwa kupata tuzo ya ujasiriamali bora chipukizi.
Sawa. Sawa. Ndio.
Kwa sasa hivi nimekuwa kama ni mshiriki mojawapo katika watu waliokuwa wanauza tiketi za Women Gala.
Okay. Kwanza hongera kwa mapambano ya kuwa mshindi kwenye msimu uliopita, lakini bado uongozi wa NachingweaWomenGala wanaendelea kukuamini hadi wamekupa majukumu ya kuuza tiketi. Madam, kwanza unawaambia nini watu ambao wanakosa kilele cha usiku wa NachingweaWomenGala 2024?
Wanakosa vitu vingi sana. Kwa sababu ni sehemu mojawapo kwanza ya kupata burudani, pia kuangalia kutokana na mazingira yetu burudani ni chache.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanakosa vitu vingi kutoka kwenye Women Gala.
Sawa. Ndio.
Lakini vile vile kuna elimu mbalimbali ambazo tunazipata, lakini ukija kuangalia vile vile tunapata promotion katika biashara zetu mbalimbali, kama hivyo kupata masoko kutokana na wanawake ambao tunashiriki wote kwa pamoja kwa kushirikiana.
Ndio. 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 Okay, madam, kuna kasumba nyingi za baadhi ya wababa ambao wanawaona wake zao ambao wanapambana kuwa wanafanya mambo ya kiuni, mambo ya hovyo na vitu kama hivyo. Hizi fikra potofu za wakina baba ambao wanahisi hivyo vitu, nawaambia nini kwenye Shafii TV leo?
Kwa sasa hivi ulimwengu umebadilika.
Ndio.
Wanawake wanapambana na sio kwa ajili yao peke yao, ni kwa ajili ya familia.
Ndio.
Wababa wengi wanashirikiana na wake zao, wale ambao wanauelewa umuhimu wa kushirikiana na wake zao katika swala hili.
Ndio.
Lakini kwa wale ambao wanaona bado hizo kasumba wanabidi wazifute, kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi umebadilika.
Sawa. Ndio.
Wanawake wanapambana na matokeo yake yanaonekana. Kama tukiangalia sasa hivi rais wetu ni mwanamke, viongozi wengi wa juu ni wanawake.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hiyo kasumba waiondoe. Wanawake wako katika mapambano ambayo yana manufaa katika familia zetu.
Okay, sawa. Madam, ulisema ulikuwa ni mshiriki lakini ulishinda kwenye tuzo za msimu uliopita. Unawaambia nini watu ambao msimu huu wameshiriki kwenye kategori tofauti tofauti na itatokea watakosa kuchukua tuzo?
Ni wasikate tamaa, wasikate tamaa kwa sababu kupata au kukosa haimaanishi kwamba hauna chochote.
Ndio.
Ni wakati tu haujafika.
Sawa.
Kwa hiyo waendelee kupambana katika shughuli zao ambazo wanazifanya.
Okay. Neno moja kwa Madam CEO ambaye ni mwanzilishi pia wa NachingweaWomenGala, Madam Lawama Mtonya.
Ni kweli namkubali sana. Hichi alichokifanya asikiache, na hii spirit isiwe kwake tu peke yake.
Ndio.
Yaani aendelee kuikuza kwetu.
Ndio.
Ili hata kama siku ambapo atapokuwa ameshindwa kufanya yeye, basi ile spirit ibaki kwenye mioyo yetu.
Ndio. Okay, kuna ujumbe gani ambao ungetamani ufikishe kwa watu ambao wanatuangalia muda huu, ujumbe ambao unahusiana na NachingweaWomenGala?
Na ninachoweza kusema ni kwamba waje, kama wako huko mtaani wamechelewa, waje ili tushirikiane pamoja.
Ndio. Okay, sawa. Bana, tulikuwa na madam ambaye of course ni moja kati ya washiriki ambao walikuwepo kwenye msimu uliopita na aliibuka mshindi, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamehusika kuuza tiketi za NachingweaWomenGala msimu wa 5. Madam, asante sana kwa time yako na hongera sana. Asante.